Bwana, this is our year bwana, this is our year. Hata mababu hawaamini. Hawaamini. Yaani watu wamekazianga Arsenal lakini hii ni mwaka yetu. We must win the UCL. We must win the UCL. Odegaard anataka wa confirm. Wa confirm na kijana barakoa. Kijana barakoa confirm iba.
Unabeba UCL. Na mimi sipendi ukidanganya watu, unabeba UCL na nani?
Ni nini sasa? Si ni sana napiga PSG.
Unabeba na nani?
Si napiga PSG tunaua.
Nani anakusaidia ubebe UCL?
Si Odegaard atafanya hivi Odegaard.
Odegaard hiyo kitu ni mzito yaani.
Odegaard atabeba.
Hawezani?
Unaona vikombe mbili, vikombe mbili.
Hawezani. 140 years.
140 hizi ingia. Haiwezi ingia 141 years.
140 years. Umekaa 140 bila kubeba. Inaingia 141.
Haiwezi ingia 141 years bwana. Odegaard anabeba kikombe na kwa kombe mbili.
Bwana huyu bwana Arsenal hawezi beba kikombe bro.
Eh? Na wewe bwana usikazie Arsenal masagara.
Premier League ili ulishabeba.
Eh.
Champions League achana nayo kabisa.
Nabeba Champions League.
Bro, utafanya niboeke hapa.
Si uta watch your game. Si uta watch your game.
Si ndio?
Utaiwatch wapi?
Ah, hiyo game si rahisi. Hiyo game inawatchiwa pale DStv channel 222 on DStv Access and App. Alafu pale GoTV. Usisahau, nisikize vizuri. Si DStv peke yake. Pale GoTV channel 74 on GoTV Plus and App. Imagine na watch game zote.
Uko sure watch your game?
Mimi na watch na usizime TV.
Mimi najua tunabeba. Siwezi zima.
Usizime TV na usini block.
Siwezi zima TV. Siwezi kublock.
Mimi nitakupigia simu bro.
Mimi nita watch your game.
Mimi nitakupigia simu.
Wewe unaweza kazi ya Arsenal.
Bana bro, huwezi beba kikombe.
Hatuingii 141 years tunabeba.
Toka hapa unaongea nonsense. Enda uongee nonsense huko.
Hatuingii 141 years. Wewe tukaze basi.
Enda uongee nonsense huko.
Hatuingii 141 years.
Unaingia 141 years.
Asiwezi ingia, nabeba UCL.
Arsenal ndio hawa wamejileta, ndio hawa, ndio hawa, ndio hawa wamejileta, ndio hawa, ndio hawa wako na kiburi, ndio hawa wamejileta, wako na kiburi.
Haitakanyika. Next week Monday. Watu wa Manchester, watu wa Chelsea, Liverpool, Man City wanavaa kinyasa the whole Monday.
Chelsea tu hapo. Wow, ndio nini?
Unajua kwa nini?
Na ikiwa mbaya, na ikiwa mbaya.
PSG wajipange, wasingoje tuende huko bure. Na saa hii tumesema watu wangu wa Arsenal kupigwa labda ngeta, EPL tushachukua na Champions League bado inaenda Emirates direct. Watume points. Sisi hatutaki kwenda huko bure, hatutaki kwenda Budapest bure. Juu points tushachukua already, Champions League ni yetu, ni yetu. Saa hii tumesema kupigwa labda ngeta bana, ama baridi, ama niaje watu wangu wa Arsenal. Itakaa mbaya on Saturday, itakaa mbaya, itakaa mwecheche. Tutachinja na kuua. Lazima Champions League, lazima hizo kombe zote ziende Emirates. EPL tushachukua, Champions League pale Emirates lazima tuende nayo asubuhi na mapema, na itakuwa ni mwecheche, ni mbaya. We are the champions of England.
Jurrien Timber amerudi zoezi jameni. Jurrien Timber amecomplete first training of the team jameni. Ai, huyu atapitika na nani? Bana Khvicha Kvaratskhelia tunakuombea Mungu jameni. Utapita Jurrien Timber aje? Na unaona Jurrien Timber ni kama game ya finali huko Budapest, huko Puskas Arena, ni kama atakuwa chuma jameni. Hiyo siku atakuwa Timber. Ni kama akiwa Timber alikuwa anapata injury, atakuwa chuma hiyo siku. Atakuwa an iron jameni. Ai bwana Jurrien Timber wewe ni sumu. Bana anza kuandika kikombe ya jina Hassan kwa kikombe ya Champions League jameni. Nani atapita hapo? Bana Khvicha Kvaratskhelia nani utapita Jurrien Timber kweli jameni? Haya hapana, usi Ben White ama Mosquera. Huyu ni Jurrien Timber. Jamaa amerudi training. Bwana Champions League tumebeba jameni. On Saturday ni furaha nyingine tena jameni. Furaha tena imeanza. Yaani Jurrien Timber ameshapona. Anacheza game ya Champions League jameni. Ai ni mbaya. Ni mbaya Jurrien Timber, welcome back to our team manze. Hii tumebeba. Our first European trophy manze imekuja. Ni furaha iliyoje. Kvaratskhelia hata kutafuta kazi nyingine maybe ya kukata nyama kwa butchery. Juu kupita Jurrien Timber ni ngumu manze. Ni ngumu sana manze.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
No, no, no.
Hivi Manchester United wako na miaka 14 hawajabeba hiyo kikombe. Ni mbaya.
Na mimi nauliza hivi, wapi parade ya trophy ya Bruno Fernandes? Wapi keki ya Bruno? Wapi keki ya Bruno?
Nawaambia hivi. Jumamosi. Jumamosi. Saa 2. Siku ya Champions of Europe Inaisha.
Inaisha.
Keki tunayo hatuna?
Tunayo.
Chinja, chinja.
Chinja.
Chinja, chinja.
Chinja. Chinja.
Ripoti za Waraka.
Hapa kuna kunya kweli? Lakini si Mbeumo anakuja hapa kurombosa.
Na mimi nasema hiyo ya leo ilikuwa Christmas. Happy New Year. Inakuja.
Watu wangu, sasa ni wakati wa kukata keki. Tulikata matimu. Walikatwa, si ndio? Tukate keki. Mkono, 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 mkono.
Picha kwanza. One by one.
Tukate mapicha kwanza.
Fans, tushaingia kwa vichwa zao, tushaingia kwa vichwa zao. Sahii inawauma. Okay, kesho na bado hatujamaliza versus PSG. Kesho tunabeba hii Champions League pia. Una get? Hii ndio kikombe imekuwa imetudilute kabisa. Tunaibeba kesho kwanza. Anyway, usikose bundles, usikose bundles. Unaona hii niko hapa, hii liko hapa juu, tumie kubuy bundles, ni automatic. Na kama uko na Okoa Jahazi yoyote, bundles zako zinafika automatic na utazitumia vizuri sana. Usikose bundles. Kesho usikose bundle. Kwanza ni Arsenal versus PSG. Hii ni game unaona live ukipost. Kama ni fan wa Arsenal unaona live ukipostia, ukiwapostia. Sisi kama wazito tuliamua Champions League tunabeba, lakini tushawaingia kwa akili. Tushawaingia kwa akili. Kitu ya maana, make sure kama uko penye wifi iko, uko na bundles. Tumia hii liko hapa juu, buy bundles zako. Ni automatic, hata kama uko na Okoa Jahazi ya ngapi, bundles zako utatumia vizuri sana na zinakaa. Na zinakaa. Lakini sisi Arsenal fans, wacha tuendelee kuingia kwa vichwa. Inawauma, wacha tuendelee kuingia kwa vichwa.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
UCL EPL, UCL EPL, UCL EPL.
Ai, wagwena, wagwena.
UCL EPL, UCL EPL.
Wagwena.
Nini?
Game ya UCL tunawatch wapi tuambie?
Bwana, game ya UCL nimesema vizuri, nitakuwa Nyanza tour. Nitakuwa naongea na mafans wangu wa Arsenal pale Nyanza. Na nitakuwa Kakamega. Nitakuwa Kakamega, the land of equity. The land of equity. Itakuwa mbaya hii. Watu wangu wa Arsenal, bwana mkuje tupige PSG. We are on a revenge mission. Wametucheka sana. EPL haitoshi. UCL tunaibebea pale Kakamega. Sidai Lounge and Restaurant. Na kutakuwa na mbuzi. Kutakuwa na mbuzi free na si Messi. Hii mbuzi itakuwa mbuzi choma. Unakula tu for free fan wa Arsenal. Na tequila, shots za tequila pia zitakuwa free bana. Mkuje mapema. Mkuje mapema tukazie. Watu wa Masinde Muliro. Musinde Muliro, msiniangushe bwana. Tujaze pale Sidai. Itakuwa mbaya hii. Free tequila. Arsenal UCL. Arsenal UCL. EPL ni Arsenal. UCL Arsenal. EPL.
Mungu Baba jameni, Bwana sisi wanawake wa Arsenali tumekuja mbele zako tukisema ni asante. Bwana, sisi ni mabingwa wa Uingereza, ulitupa hekima, maarifa, ujanja ya kubeba kikombe after 22 years. Mungu jameni, tazama kesho tuko na Paris Saint-Germain, the defending champions wa Europe. Mungu tupe ujanja, maarifa ya kupiga PSG. Wako na Kvaratskhelia, Dembele Ballon d'Or winner, wako na Doue, Hakimi, Mendes. Bwana Mungu tupe ujanja ya kupiga PSG. Tuko na Victor Gyökeres, Bukayo Saka, 138 years. Mungu hatujabeba Champions League, lakini this time round, wakati huu sasa sisi sio bottlers. Huko England wanatuheshimu, hapa pia Champions League watuheshimu, tupige PSG, the first Champions League ever ikuje pale Emirates Stadium. Bwana Mungu, tazama nimekuja hapa mlimani, hapa mlimani, hapa Ngong Hills kuombea timu yangu Arsenali. Bwana, mashabiki wa Arsenali wote wakabidhi, wape imani ya kwamba tutabeba hii Champions League. Bwana Mungu nashukuru na tunasema asante Bwana, ni mbaya ya Mungu, Mungu hii utupe asante Mungu jameni.
Nimekuja kuigundua ndio maana Mungu anatubariki this season hata sisi. Ndio maana Mungu ametubariki. Sasa sherehe zetu na kikombe fake inaingilia wapi? Kuna watu imewauma, kuna watu imewauma. Hata kama tuko na mzungu wetu mwitu inaingilia wapi? So wachana sisi tupige sherehe zetu Manchester United. Wacha time yenyu ifike. Wacha time yenyu ifike msherekee vile mnataka. Sisi tumesherekea na kikombe yetu fake na mzungu wetu mwitu. So shida ni nini? Nini mnatupigia makelele? Sijui ati kikombe ni fake nini, sijui nini. Ai, watu wa Manchester. Ndio maana hata Mungu anatubariki. Ndio maana Mungu anatubariki. Hata hii Champions League tunaenda kuishinda juu hizi makelele zetu za upuzi upuzi. Hapa hizo zenye mnapiga. Kusema tu ukweli. Unajua mko mnataka Arsenal ishinde kitu, au mko mnataka Arsenal ibebe ligi, lakini Mungu akawa surprise this season. Ndio maana tunashukuru Mungu. Lakini wacha niwaambie ukweli. Hao watoto wanapiga makelele, wanasema pale jana archives sijui tulikuwa na kikombe fake. Nyinyi muunde parade yenu na mpeleke kitu yenye mmeshinda. Yaani sisi tumekuwa na kikombe fake, nyinyi muundeni yenyu na mpeleke yenye tuone yenye itakuwa hapo.
Eh? Mimi nimekubali, mbona Mungu ananibariki hii season ni kwa sababu ya vitu kama hizi. Ni maheta kama unajua maadui wakiwa wengi, Mungu anajiunga kukuinua mbele yao maadui. Na anakuinuanga rahisi sana. Anakuinuanga rahisi sana. Wacha kwanza kwa Champions League tuchukue kwanza ndio muumie kabisa. Na tukichukua hii Champions League, wacha hii kombe mnasema fake. Tutapiga sherehe nyingine muenda sana. Unasikia? Wacha hiyo kikombe yenye mnasema fake ati oh kikombe fake. Oh. Hey, wow. Muombe, muombe, muombe. Ai.
PSG.
This man.
PSG. PSG.
Ah, Wagwena.
PSG.
Wagwena.
PSG.
Hii mazoezi yote ni ya nini wewe?
Bwana, kwani usikii nikiita PSG? Wewe usikii nikiita PSG? Ati sasa maadui wa Arsenal wanasema ati ni EPL pekee yake tutabeba. Bwana, sisi tulisema ni vikombe mbwegze. Tulisema ni double trouble kwa maadui wa Arsenal. Bwana PSG wewe. PSG on Sato. Mimi sitaongea sana. Naona mafans wa Manchester bado wanangojea 14 years ndio wabebe EPL. 14 years jamani. Sisi bwana yetu bado ni PM, yetu bado ni mpya. Na tutapiga kelele vile tunataka watu wangu wa Arsenal. Kalma kalma tranquilo. PSG wewe. Ati yao Dembele, Dembele ni kina nani? Ati kava ni kina nani yao? Bwana revenge mission PSG. PSG. PSG.
Wanaingia sandukuni PSG, wanafanya makosa Arsenal. Anaingia Ousmane Dembele, wingi ya kushoto, dunda ngoma. Ousmane Dembele anaingia sandukuni, Ousmane Dembele anaweka langoni kule. Wanafanya makosa vijana wa Mikel Arteta. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 6 wamekuwa na mpira vijana wa timu ya PSG. Wanamtembeza Arsenal PSG. Aliingia sandukuni kijana Khaveza. Anampata Ousmane Dembele, goalkeeper alikuwa amesonga mbele ametoka. Anapachika uvuni bao maridadi kijana Ousmane Dembele. Amini usiamini, dakika 6 ya mchezo, kipindi cha kwanza, PSG wanachukua uongozi. Safari ya Canaan, mambo yameanza kujitokeza.
Watati finali, watatupenda finali, refari finali, puliza kipenga. Oh, watati finali, watatupenda finali, refari finali, puliza kipenga finali. We, wewe. Kamchele kananihusu mahali kabla tukutane na kale kachimko.
Twende, twende. Haya, niwabulishe style, niwabulishe style. Hey! Weka, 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 weka. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Hey! Munanisikia ama munisikii? Huyu jamaa adui muombe njaa, adui muombe njaa.
Kylie Jenner use for pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You have.